Simama. Umefaidi nini? Yaani mimi nichomwe. Nichomwe umechukua mke wa mtu. Mke wa mtu mwenyewe alikuwa anaumwa. Gesi mlioenda 3400. Unachomwa yani kabisa motoni. Di, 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 di. Na mikahaba iko kule nasema, we ufanyaje? Mimi nizini mara moja. We. Mimi sikumbuki idadi, nahisi tangu nimezaliwa nazini. Inaungua kwa raha. Na hata hivyo Mungu hapendi uende motoni. Ndio maana ameleta mkutano jioni ya leo. Kifo na moto wa milele sio mahali pako. Mungu anataka utoke huko. Unatembea nacho. Usisahau, asante baba dokta kunipa hiki. Yaani umeniongezea vitu hivi. Unatembea nacho. Tukikwambia sogea mbele unagoma, unatembea nacho. Yaani unatembea nacho kifo. Unatembea nacho. Sogea tena mbele katika jina la Yesu. Nikifikaga hapo, Gregory umefaidi nini? Nakaa kwa Yesu. Nakomaa na Yesu. Nampenda Yesu. Ningelipewa nafasi ya kuokoka, ningeokoka na leo, kwa sababu kuna maisha ya milele ya raha. Ukiona Yesu, usikubali kuteseka. Raha ya wiki tatu ukaiacha raha ya milele. Raha ya mwezi mmoja ukaiacha raha ya milele. Mmoja ananiuliza, sasa mchungaji nafanyaje? Nilikuwa nimeolewa na mume wa mtu, nikamwambia ni raha ya miaka 5. Acha ndoa ya watu, subiri, kuna maisha ya milele, milele na milele. Utakaa naye mume wa mtu kwa miaka miwili mitatu, atakufia hapo, wana hautakaa milele, lakini yako maisha ya milele. Yesu ndio njia. Alikuwepo mbinguni, akaja duniani, akafa, akafufuka. Yesu yu hai na amesema mimi ndio njia na kweli na uzima, hakuna shortcut. Na baba, wazee wangu wa imani, nasema kweli mbele ya Mungu, kama mbinguni tungeingia Watanzania, wa Kenya na wa Nigeria na walimwengu wote, tukapewa kujitetea, Watanzania singechomwa. Nakwambia wa Nigeria wasingechomwa. Nakwambia, maana wanajua kujitetea. Na wewe unajua Mungu. Angalia ile maisha yalivyo magumu. Mimi ningefanyaje wale watoto 6? Ningewalipia wapi ada? Mungu anasema nimekupa uchague. Chagua uzima, ndiye Yesu aliye hai. Kataa dhambi, ingia kwenye maisha ya umilele. Wenzako tunaishi umilele tungali kwa dunia. Tuko kwa umilele tungali kwa dunia. Tuna uhakika na maisha ya sasa, tuna uhakika na maisha ya baadaye. Milele katika uwepo wa Bwana, milele. Itakufaidia nini? Marko anaandika, hata ulimwengu wote ukawa wako, pesa zote zikawa zako, alafu upate hasara ya nafsi yako. Itakusaidia nini mama? Itakusaidia nini dada? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Chagua Yesu leo. Chagua uzima leo. Chagua uzima. Chagua uzima. Mchague Yesu. Chagua kuokoka. Chagua uzima. Na tunapookoka sio tunakikimbia kifo, lakini uzima unaingia. Hata kama ulikuja na magonjwa, Yesu akishakusamehe ni kanuni ya pili anakuponya magonjwa. Kanuni ya tatu anakulinda yule mwovu asikupate, ili safari yako ya milele iwe rahisi. Funika macho yako. Mimi ni mavumbi ninayekuhubiri hapa, na wewe ni mavumbi. Kuna siku utarudi kwa Bwana aliye hai. Utarudi kwa Bwana. Unarudije? Hiyo ni fumbo lake. Wewe umelala, wewe unatembea kwenye boda, hiyo hatuiogopi. Ila baada ya kufa unaenda wapi? Ikitokea unaanguka leo hapa, pap, unakwenda wapi? Kuna watu wa ajabu sana, nasema hakuna kuokoka duniani. Sasa nauliza, utaokoka wapi? Utaokoka wapi? Unafikiria unaokoka wapi? Mungu ametupa hekima, uchague leo. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Saa ya kuokoka ni sasa. Yesu, nimelisema neno lako, hakika haitabadilika. Wewe ndio njia, Na kweli na uzima. Haujatuumbia moto sisi. Ndio maana umeleta mkutano huu. Ndio maana umeweka siku 6 ili baba huyu na mama huyu wakubali. Na kwa dakika Yesu, kila roho ya shetani inayomwambia usiokoke leo, kila roho ya mapepo, roho ya dini, achia maisha ya mtu huyu, mpe akutane na baba yake katika jina la Yesu aliye hai. Wakati umeinamisha kichwa chako, nataka nikupe nafasi. Unasema, mchungaji, nachagua kumpata Yesu ili niishi naye milele. Nachagua kuokoka ili niishi naye milele. Nyosha mkono wako hapo. Nyosha mkono wako ulipo. Nasema, mchungaji, nachagua kuokoka leo. Usiogope, nimekuambia watu, naye mwenyewe anatembea na kifo chake. Nasema nimeamua kuokoka, potelea mbali, sitaki kufa kwenye moto milele, nataka niwe salama milele na Yesu aliye hai. Nyosha mkono wako juu, usiogope. Nyosha mama hadi kule nyuma. Nyosha, usiogope. Sante babangu. Nyosha, usiogope. Mamangu kule kule kule. Nyosha, usiogope. Kule kabisa. Usiogope, wengine wako mbele. Usiogope, kimbia. Kimbia kwa Yesu wako. Tunakiacha kifo na masala yake. Sogea mbele swaibangu. Sogea mbele kaka. Sogea mbele baba. Dini zetu tamu lakini hazizuii kifo. Dini zetu tamu hazina jehanamu, hazina pepo ya kukupa. Narudi nyumbani, praise, wakati watu wanakuja kwa Bwana. Sogea tu uko kule, usiogope. Naenda, haujawahi kwenda mwenyewe. Sante babangu, sante baba. Mungu akubariki. Ukifika mbele shusha mkono. Endelea kuja, usiogope. Baba askofu anasema, njoo, endelea kuja kama unakuja. Yeah. Uliyepita hapa, uliye nyuma, uliye kokote, abudu na sisi kwa dakika moja. Yes. Pokea heshima Yesu. Pokea heshima Yesu. Kisha kabisa. Ndiyo, ni damu ile iliyomwagika ikatusamehe, inatupa neema ya kuishi milele na Bwana tunapokoka na kumkubali Yesu. Raba shatayama rapa sekataya shatalebo sakayata shandarababase ya Yesu usafisha kabisa. Asante praise. Asante. Asante. Uliyepita mbele, hongera. Hongera sana. Wazee hao wazuri wa imani wamechanganyikiwa kweli? Hawajachanganyikiwa. Wachungaji wazuri hawajachanganyikiwa. Tunajua uzima ni nini. Ni heshima yangu, naomba microphone kwa babangu Bishop Dr. Kaganga atatuongoza. Sala hiyo ndio wazee hao walisema, aliye mbele yako amesema, na mimi nimesema, na leo nitasema tena. Hiyo ni sala ya utakaso, ya kupatana na Yesu. Inakutoa kwenye moto wa milele, inakuingiza kwenye uzima wa milele. Sala hiyo fupi na mirija na mfumo wa uzazi. Tayari waandikishaji tayari. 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 Asante. Praise kidogo. Yes. Kidogo tu sauti mnapunguza. Nataka twende kufanya maombezi sasa. Wewe uliyepita unasema mimi na ugonjwa umenitesa kwa muda mrefu. Weka mikono yako kifuani, halafu relax. Yesu, hata kama mhudumu hajakugusa, Yesu yuko hapa. Mkono wake sio mfupi, yuko tayari kufanya operation yake. Yuko tayari kufanya operation. Wengine una maumivu, baada ya maombi kwa muda mchache takwambia ufanye ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kwa hiyo Yesu hazuiliwi na umbali. Yuko hapo ulipo tayari. Viwanja vyote yuko hapa, ni mali yake. Uliokoka una haki ya kuponywa, una haki ya kufunguliwa. Kuna mmoja hapa, malizia haraka haraka, nataka tukaombe sasa. Weka mikono yako kifuani, funika na macho yako. Sio kwamba ni ndio dhehebu la kufunika macho, unatulia, unaachilia utulivu, unaachilia utulivu.
Wala usio wakati wa kushangaa. Kama tayari, tafadhali wahudumu, weka sasa mkono wako, wala uhitaji kutumia nguvu. Maana sisi sio wale tunaosukuma na kuangusha watu. Baba mwenyewe yuko hapa, nguvu ya Bwana itawagusa. Kama yako majini yatakimbia, kama uko uchawi walikutumikizia watakuachilia sasa. Na kwenda kuomba, tunaenda kuomba sote. Weka mikono yako juu ya mtu huyo aliye mbele yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo lenye uwezo na mamlaka, Shetani, watu hawa sio mali yako, miili yao sio mali yako, hayo magonjwa sio maisha yao, hayo mateso sio maisha yao. Enye mapepo, enye majini, hayatoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayachia sasa, kansa achia, mapepo achia, uvimbe achia, maumivu achia, mapepo, kila uganga, kila uchawi kwenye maisha yako, hayachia sasa kwa jina la Yesu, hayachia, hayatoka, saidia, peleka kule kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Haya pepo wachafu, anza kimbia, anza ondoka, anza ondoka. Nimesema usiombee mtu mikono miwili, weka mtu mkono mmoja kwa jina la Yesu. Pepo ziko hapo kwa jina la Yesu. Mzee missionary, fanya serious business, usiwekee mikono miwili baba, ombea, weka mkono mmoja mzee wangu Wandu. Koma, hii ni pepo iko hapa mzee wangu, hii hapa hii, koma kwa jina la Yesu. Ndio haya, chomoka we pepo, toka we pepo, naiona mauti tena, toka pepo. Asante babangu kwa jina la Yesu. Haya, ng'oka, achia mwanamke huyu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, toka. Wile, endelea hapo, kuna marowani hapo wile. Haya, toka shetani, achia shetani, achia mapepo, achia. Haya, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jamani, oneni huruma, wabebeni wadada watu hao kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia shetani, achia pepo, achia uchawi, achia magonjwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia kwa jina la Yesu. Ama shetani, achia na magonjwa yako. Saidia hapa, vijana wako wapi waliomzika Anania? Beba hapo akaombe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, toka kila pepo mchafu aliyetumwa kutesa maisha yako. Aga, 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 ondoka shetani, achia watu hawa kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, toka, achilia, achilia, achilia. Wewe sogeza hapa Janet, sogeza binti huyo hapa kwa jina la Yesu. Eli, piga hapo, piga hapo, pepo hizo piga, ndio. Haya, toka, toka, achia, ndio joka wewe, toka, una mamlaka kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa ya yoka, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuwa salama kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto wa Yesu, bado unatembea, bado unatembea, pepo zinaachiliwa, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Msishangae, beba, peleka kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, achilia watu wa Bwana hawa. Hauna mamlaka shetani, hauna mamlaka uganga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulikuja unaogopa, haya, aga kwa jina la Yesu, haya, haya, teketea kwa jina la Yesu. Haya, toka, haya, toka, haya, achia mwanamke, haya, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulikuja una ugonjwa, icheki sasa, iangalie, inatoka kule pepo. Haya, malizika pale. Shibakata rapasaka rakataka shakatapaka, toka, ndio, achia mwanamke, achia mwanamke, haya, achia, toka, toka, achia, haya, aga, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba.
Missionary, mzee wangu, babangu kamanda, pepo hapa ziko hapa. Anafunguliwa mwanamke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kila kona, achia ulikoshika kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Uliyekuja unaumwa, jiangalie sasa. Kama ilikuwa ni mgongo, ilikuwa ni kichwa, ilikuwa ni tumbo, jiangalie sasa. Cheki afya yako, jicheki katika jina la Yesu. Uzima unatembea, nguvu ya uponyaji inatembea. Yesu anayeponya yuko hapa. Yesu anayefungua yuko hapa. Yesu anayesamehe yuko hapa. Pepo zinakimbia kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka uchawi, chomoka majini, ayaga, toka. Rapakatos, rakatakas, rapasakata, rapaseke.